Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha. Ujumbe wake anasema good morning Gidi na Ghost. My name is Steven Nyandiko ambaye ana miaka 33. Anasema anatoka hapa Pipeline Nairobi. I wish mnisaidie kurudisha mahusiano na baina yangu na mke wangu Dina Mora ambaye ana miaka 30. Tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na mtoto mmoja na tumekaribia kupata mwingine. Shida imekuwa ni mimi ambaye nimekuwa nikienda nje ya ndoa. Ningependa kumuomba msamaha. Tuko pamoja lakini kwa nyumba akukaliki. Kila mtu amenyamaziana na mimi ndiyo nimekuwa nimemkosea, na akanipatia namba mke wake Mora. Ni vyema jamaa amekiri kwamba yeye ndiye ana makosa, kwa hivyo angependa kuomba mke wake msamaha. Na amekiri kwamba alikuwa anaenda kando kando ya ndoa. Sasa anasema nyumba au haikaliki, Nyumba imewaka moto. Haya, wacha tumpigie Steven, tusikie yasemaje na tuone vile tunamsaidia kitengo cha patanisho.
Please enter your password.
Unajua ni vyema ikiwa uko na makosa unakubali makosa yako, si tunasema sijui kwa nini ameninyamazia, ila hali wewe unajua vizuri sana ulifanya makosa.
Thank you.
Huyu tayari amekiri yeye ndiye ana makosa. Hivyo wacha tusikie anasemaje hapa.
Hello.
Habari gani bwana Steven?
Niko salama bwana Gidi.
Uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu ni patanisho?
Kabisa tumesimama mahali pazuri.
Okay. Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na Mora?
Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4.
Miaka 4,
Ya, na tuko na mtoto mmoja. Na kutoka hapo nyuma tangu tuseme mwaka 2023 na 2024 nimekuwa nikijihusisha sana na mambo ya nje ama mpango wa kando.
Umekuwa na mipango za kando.
Ya, na ikifika 2024 December kuna mwanamke tulikuwa na yeye sasa, ambapo alikuwa tuseme mpango wangu wa kando, lakini hatukuwa tumejuana sana kwa muda.
Hii juzi juzi hapa, hii juzi juzi last month.
So tulikuwa tunaongeleshana na yeye sana na tukapatana na yeye.
Hebu rudi kwa simu, rudi, weka simu karibu na mdomo, unapotea.
Okay, nasema tukapatana na yeye, lakini sikuwa najua kwamba alikuwa ameolewa.
Huyo mwanadada huko anajua kwamba ameolewa.
Sasa tukiendelea kuongea, juzi tu ilikuwa I think ni Sunday, nikiwa kwa nyumba nikapata simu inatoka kwa mwanaume usiku. Nilikuwa kwa bafu nikapata mama anaongea na simu.
Mke wako anaongea na simu.
Yes. Akachukua simu yangu sababu ilikuwa imepigwa, nilikuwa nje. Sasa huyu mwanaume akamwelezea kwamba nimekuwa na mahusiano na bibi yake na nimevunja ndoa yake.
We. Hey.
Sasa nikamwambia mimi sikuwa najua kwamba bibi yake ameolewa, jua aliniambia yeye hajaolewa.
Kwa hivyo ulirudi ukachukua simu kutoka kwa mke wako. Ukaambia huyo jamaa haukuwa anajua.
Sikuwa najua kwamba huyo ameolewa.
Na mke wako alikuwa hapo anasikia.
Alikuwa.
Hey.
Alafu sababu sasa hiyo hasira nikasema hapana, nikakata simu. Mimi simu nikaiweka flight mode. Alafu kesho yake asubuhi nikaamka nikapigia yule mwanaume nikamwelezea tu vizuri, nikamwambia mimi naomba msamaha sababu sikuwa najua kama bibi yake ameolewa tangu tupatane na yeye. Yeye akaniambia imeisha. But sasa wife alikuwa amechukua namba ya huyu mwanaume, huyu mwanaume akamtumia screenshot venye tulikuwa tunaongeanga na huyu mwanamke.
Huyo mwanamume alichukua namba ya mke wako.
Bibi yangu ndiye alimuomba namba.
Bibi yako ndiye alichukua. Alafu?
Sasa akamtumia screenshot venye tulikuwa tukiongea na huyu mwanamke zote. Sasa mimi nikienda kumuuliza basi namwambia tukae chini tu solve hii issue, akakataa. So nimejaribu kumshawishi tangu hiyo siku, jana tulisawishana kidogo, hata leo asubuhi, but nikaona bado ni kama nimegonga mwamba, nikaona kwamba nitafute usaidizi wenu ndio niweze kumpea surety kwamba sitarudia kufanya kosa kama hilo na hii mwaka sioni kama ninaweza rudia tena kumuhanya, sababu naona ni kama anaharibu ndoa yangu.
Hey, ndugu yangu, hii kesi yako ni hii ni ngumu ndugu yangu bana. We, unajua mke wako sasa anatembea na evidence. We.
Ni kweli.
Hey. Na wewe sasa nini ilikuwa nakupeleka kwa mipango za kando ndugu yangu? Na uko na mke jamani. Eh?
Okay, bwana Gidi, ni ile nilikuwa nje sana nikiwa jobless. Sasa nikapata msichana alikuwa na pesa, alikuwa ananipea pesa kidogo.
Oh, ulikuwa unaanya kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo hao wanawake wanakupatia pesa.
Ni huyo tu, si ati walikuwa wengi. Yes.
Hey. Na wewe mwanamke ako na umri kukushinda ama umemshinda kwa umri?
Hapana. Nimemshinda, lakini I think ni hao watu walikuwa Saudi, sasa walikuja kama wako na pesa. Naam.
Kwa hivyo wewe ulianya kwa sababu ya pesa.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, tutafute mke wako tuone kama mtaweza kusameana, eh?
Naam.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tutafute Bi Mora. We. Hii. Unajua sasa Mora anatembea na evidence, eh? Ako na screenshot na ako na namba ya huyo. Hey. Haya, wacha tujaribu tuone kama tutaweza. Tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile bwana Steven amejieleza pale, vile alikosea nyumbani, alikuwa na mpango wa kando, na mke wake akapokea simu kutoka kwa jamaa fulani ambaye alikuwa na mtafuta eti ako na mahusiano na mke wake. Jamaa sasa ako mashakani, lakini cha muhimu ni kwamba amekiri makosa yake na angependa kuomba mke wake msamaha ili waweze kuanza upya. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake tusikie atasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, in the meantime pia ningependa kukumbusha shabiki kwamba mashabiki wanaendelea kujishindia pesa hapa Radio Jambo, na uende kawa wewe pia ukawa mojawapo ya wale ambao wanaweza jishindia pesa. Ni mchezo wa bahati ambaye inachezwa na kompyuta pale. Ukichagua box fulani ambayo ina pesa pale, basi hiyo pesa ambayo iko pale ndiyo unapokea kwa simu yako ama kwa M-Pesa yako instantly. Na kushiriki ni rahisi, kupitia laini yako ya Safaricom unabonyeza star 448 hash. Narudia tena, bonyeza star 448 hash, kisha chagua box. Inaweza kuwa box nambari 1, 2, 3, 4, 5 ama 6. Kisha unaweka pin yako, itakuwa inagharimu tu shilingi 20, yaani kucheza inagharimu tu shilingi 20, na hiyo ndio huenda ikakuzalishia up to 300,000 Kenya shillings. Highest winner so far ameshinda 113,000 Kenya shillings mwendo wa saa 2 pale, jamaa kutoka hapa Githurai. Lakini kuna shabiki mwingine pia aliweza kupata 109,000 Kenya shillings. Kwa hivyo inategemea na vile kompyuta inafanya shughuli zake pale. Dial star 448 hash, kisha chagua box na uweze kujishindia chapaa. Haya, ningependa kumpigia huyu mwanadada Bi Mora
Please enter your password.
ili tusikie kama atamsamehe huyu ndugu na kusahau hayo mambo yote ambayo ilitokea, sababu jamaa anasema angependa kuanza upya.
Thank you.
Hello?
Hello.
Ya, naweza ongea na Dina?
Eh,
Dina, habari ya asubuhi.
nzuri.
Umeamka vyema?
Mm.
Okay, mimi naitwa Gidi
Mm.
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ati Gidi,
Yes. Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
hii si sauti ya Gidi.
Kwa nini unasema hii si sauti yangu? Ni Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hakuna, hakuna.
Hebu angalia hiyo namba. Si hata hiyo namba unaona inakaa namba tofauti.
Ah, hii si Gidi wa Radio Jambo.
Mimi ni Gidi wa Radio Jambo jamani.
Mm-mm.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Sasa kuna mzee wako ametutumia SMS hapa, eh?
Mm.
Anatuambia kuna vile alikukosea sana. Hata nimeshtuka sana vile amenieleza vile alikukosea.
Mhm.
Na amesema amekiri makosa yake, amesema angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha mbele ya Wakenya ili awache hiyo tabia yake, kwa sababu mimi nimeshtuka sana.
Kwambia aje?
Ameniambia vile simu ilipigwa, alikuwa bafu, wewe ukachukua simu, kumbe ni mwanamume wa wenyewe anapiga simu kumwambia awachane na mke wake. Ni jamaa amekiri kwamba alikuwa na hanya. Kwa hivyo amesema angependa kuomba msamaha. Na Dina, hii simu yako iko sawa kwa sababu nakusikia kwa umbali.
Simu.
Hebu ongeza volume ama uweke karibu na mdomo ili tukusikie vizuri.
Yai, kumbe ni mimi nimeenda kuwakisha redio.
Umewakisha redio ndio confirm. Oh, ndio maana nakusikia kwa umbali.
Ui.
Haya, sasa Dina, Steven yuko hapa.
Yei.
Steven,
Yes, Bwana Gidi.
Yei.
omba mke wako msamaha tusikie.
Mama,
Hmm?
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Niko salama. Ningependa kuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimekufanyia.
Hmm?
Nimeamua kuleta patanisho sababu nimejaribu kuongelesha, lakini ni kama uamini kwamba nitaacha ama nimeacha hiyo tabia. So nimeamua kuleta hapa kwa wanajambo, Wanakenya wote wanisikie, ili kwamba niweze kukuomba msamaha kwa yote ambayo nimekufanyia. Naomba uweze kutafuta nafasi kwa moyo wako uweze kunisamea na tuweze kurejesha mahusiano yetu na mapenzi yetu yenye tulianza kitambo tulivyopendana. For all that I have done, I seek for your forgiveness na sitawahi rudia tena. I still love you.
Mi haki roho yangu bado ni ngumu. Roho yangu ni ngumu sababu umekuwa ukinifanyia hii yote, umekuwa ukiomba msamaha na acha, unaomba msamaha na acha. Yaani mi bado roho yangu haijafunguka.
Ndio maana nimeona nileta kwanza kwa Radio Jambo, sababu sasa hapa niko kila Mkenya ananisikiza.
Kai, yaani umeamua
Nimeamua, I am changed, I have transformed myself, na sitawahi rudia.
ai, yaani umeamua hii miaka yote nimekuwa nikisikiza Radio Jambo ati leo mimi ndio naongeleshwa.
Sasa inabidi, sababu nilikuwa natafuta usaidizi na sijafanya kwa ubaya.
Yeah, mi roho yangu bado haijafunguka because nikijaribu kukumbuka yenye tumepitia na wewe, nikijaribu kukumbuka vile tumedharauliwa na watu juu ya upendo yangu na wewe, halafu unaniacha kwa nyumba, naenda nyumbani siku mbili kidogo tu, ushaenda kwa wanawake, mshafanya vile mmefanya, halafu ukikuja hapo unanionyesha upendo, yaani ile upendo hata nikiambia watu ati unaona hakuna mtu atakubali.
Ni kweli.
Ah, hebu ngoja kidogo Mora. Mora, unasema ati ulimwacha siku mbili.
Nilienda nyumbani December,
Ulienda nyumbani December, eh?
kwenda nyumbani December, nikaenda kidogo tu, tuseme haikumaliza 5 days.
Mhm.
5 days ashaongea na mwanamke, washa meet, ashamchukua, sijui mwanamke anatoka all the way from Kisii, ashaenda ashamchukua, ashaenda washalala na yeye. Hata mengine nikiongea yenye walifanya ni ya, yaani vitu wamefanya ni za upuzi juu mwanaume alimtumia kila kitu vitu walifanya. The worst thing, mwanamke anafanya hiyo yote na anderiti bwanake alipata kila kitu.
Mhm.
Yaani kuna kitu wamefanya yenye hata nikikumbuka inaniuma, yenye hata siwezi ongea hapo. Kuna kitu wamefanya mbaya.
Huwezi sema hewani.
Siwezi sema ni mbaya juu unajua mimi watu wananijua na watu wanajua vile anajifanya ananipenda, ananipenda ile ya uongo.
Yaani anakuonesha mapenzi mapenzi teletele, unadhani huyu ni mtu ambaye anakupenda, kumbe akipata nafasi anaenda kuhanya.
Yaani ananipenda Gidi, hata ukipita tu, hata saa hizi naogopa kuongea. Hata watu hapa nje wakisikia watasema ah, ni mama ni nini kweli, wataona kama wanaota. Huyu mwanamume ananipenda kuanzia ananishika. Akitoka kazi yake lazima nipitie kazi yangu akae hapo. Mpaka nakumbuka juzi tu hata itaenda sana. Kuna mwanamke alikuwa ananiambia ati hataki niambie dawa nyuma. Yaani ni kama huyu mwanamume ni dawa ama ni nini? Nataka kuniambia huyu mwanamume wako noma. Nikamwambia mimi huyu mwanamume tunapendana juu yani yenye tumepitia na yeye ni mingi. So mimi I never expected naweza fanya hivyo. Hapa nje hata ukiuliza watu, kila mtu anasema ah, hawa ni hapana. Watu wataona tu namwekelea.
Ah.
Yaani ile upendo ya uongo. Unaona yule mtu anakupenda mpaka sasa akupei nafasi ya kufikiria anything. Aya, nachukua simu yake Gidi, huyu mwanaume ni mkora. Nachukua simu yake,
Mhm.
naweza kaa nao siku mzima, text zinakuja sioni, calls zinakuja. Amefanya simu ameikoroga, yaani huyo ni mchuaji, ameikoroga. Text zikikuja siwezi ona.
Lakini hapo mchana simu anaweza nipigia hata mara 10 kujua ninaendelea aje, niko aje. Lakini hapo nje ukiona hizo chat alikuwa anaandikia huyo mwanamke, aya, wanatumiana vitu za love na mimi ananiforward.
Eh. Eh.
After amesoma mimi napata tu masaji. After amemaliza kuni mimi ananitumia masaji kama amemaliza kuongea.
Mm. We.
Mi roho yangu imekataa. Nimekuwa nikimsamea mara mingi, anaomba, ni mtu wa kuomba msamaha Gidi.
Mm.
Ataomba mpaka uone yenyewe, ataomba mpaka uone wewe ndio umekosa kumuuliza mbona amekosa, lakini tena atapitia.
Mm. We, Steven.
Yes, Bwana Gidi.
Inaonekana wewe ni mjanja wa town. Vile Mora anaongea, wewe ni mjanja wa town ndugu yangu.
Yes.
Eh? Hii ujanja yako utamaliza lini? Sidhani kama umeimaliza. Eh?
Bwana Gidi, nimeamua nikituma ujumbe nilikuwa nimeamua kwamba hiyo maisha nimetoka ya anasa, nirudi kwa ndoa yangu na nitulie.
Eh. Unajua ni kama mke wako tayari amekusoma, kwa sababu anasema kumpenda na unampenda 100%. Na ameshtuka sana kusikia kwamba hayo ndio mambo ambayo unafanya pale.
Yeah.
Eh? Na hiyo simu yako umeconfigure namna gani?
Yes.
Hadi text naingia na hata haiwezi jua.
Gidi, hiyo ni kweli nilikuwa nimefanya hivyo, lakini hata simu nilishatoa sasa hivi, hata hakuna mahali nimeweka tena password.
Eh. Hiyo pia umeondoa.
Nimeondoa.
Haya, Mora.
Yes.
Sasa wewe umeamuaje? Umesema roho yako bado inakataa kidogo.
Roho yangu ni ngumu, hata yani nikimuona nasikia tu ningetoka tu niende kwingine juu naenda kufikiria, yani nashindwa.
Juu ametuambia nyumba haikaliki saa hii, haikaliki.
Nashindwa kukaa kwa hii nyumba juu ya mtoto na some reason ya sababu, yani nasikia tu niende kidogo, ama akitaka aniache hata mi nifanye yenye amefanya nisikie vile anasikia.
Hiyo itakuwa mbaya. Hiyo revenge haikuangi. Ati sasa wewe pia uende utafute mwanamume mwingine jamani? Ai.
Yeah, because unaona hata ukimuuliza miaka tumeoana, mi hajawahi nipata hata mwanaume. Yeye kila wakati.
Mm.
Kila wakati ni yule mtu yani anajua kufunika.
Okay. What if akupatie
Mwambie anipee tu time, acha tu nitulie.
time wewe ujifikirie ama utulize roho yako, na yeye pia akae ajifikirie, ajue kwamba ako kwa ndoa na angalie kama amejirekebisha vizuri ama labda tu ni mipango yake ya kuweza kukutuliza roho, alafu aendelee na hizo shughuli.
Yeah, mi wacha tu kila mtu atulie yake.
Mm. Haya.
Mi yani hata ukimuuliza mara ngapi nimemsamea, hata yeye atakwambia.
Mm.
Anakujanga naomba mpaka naona wacha tu niachane na hii story. Lakini hii kitu amefanya na huyu mwanamke, eh?
Mm. Mm-hmm.
Na mwanamke ni kichwa ngumu, mwanamke ni kichwa ngumu. Nilijaribu kumuuliza akanitusi, but since I had everything na mimi nilimpanga mpaka akanitusi.
Mm. Ah, okay. Haya, Bwana Steven,
Yes, Gidi.
mke wako anasema itabidi umpatie muda afikirie,
Yes. Ni sawa.
kwa sababu yale ambayo ulifanya ni mbaya, na sijui hata kama umemwomba msamaha vizuri. Hebu muombe msamaha vizuri nisikie ndugu yangu.
Mama. Hello.
Yes.
Nimekuwa nikikosea kwa muda sana na si mara ya kwanza.
This call is now being recorded.
Nimekuwa nikikuomba msamaha mara nyingi na unanisamea na yanaisha. Lakini kwa yale yote ambayo nimekusamea, hii ni mara yangu ya mwisho kukuomba msamaha na sitawahi rudia, hata Wakenya wote wananisikiza sasa hivi, na imekuwa ni funzo kwangu kwamba lazima nichunge ndoa yangu. Kwa hivyo naomba tu nisamehe na ufungue roho yako na moyo wako kwangu tena venye tulikuwa kitambo, tuendelee kuishi na familia na tulee watoto wetu. Nakupenda sana na siwezi kutaka kukulose. I love you so much.
Haya, Mora, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Maneno ya mwisho.
Mimi sasa kumwambia
Mhm.
mi sijui chenye atafanya arudishe roho yangu mahali ilikuwa. Kitu ya kwanza mi nimemchukia na siwezi mtrust na siwezi mpenda.
Mhm. Mm.
Mimi sioni, yaani sijui atafanya nini, lakini for the time being anipee tu time atulie tu.
Mhm. Okay. Mapenzi imeisha, umemchukia na umwezi kumtrust tena, lakini in the meantime akupatie time ufikirie, eh?
Tena inategemea vile ata behave ndio nione yenyewe ameanza kuchange.
Okay, pia inategemea vile ata behave, eh? Haya, umesikia Steven?
Nasikia Bwana Gidi.
The ball is in your court. Inategemea vile utabehave, lakini kwa sasa unachukiwa na hata trust imeisha. Kwa hivyo ndugu yangu, itabidi ujirekebishe, sawa?
Yes, sir.
Haya, asante sana Mora kwa kuongea na Radio Jambo na pole sana kwa mambo yote ambayo unapitia, eh?
Sawa, asante pia.
Asante sana Steven, asante sana kwa kuleta patanisho. Kwa mengi zaidi, wanajambo watakuwa natoa maoni yao baada ya habari za saa 3, eh?
Haya, asante sana.
Asante sana na muwe na siku njema. Najua wengi wamewahi kujipata kwa hali kama hii ya huyu ndugu Steven. Na kuna kitu ambao wamezungumzia pale ambao ningependa kupatia wanajambo waweze kuzungumzia. Ukiona mwanamume anakupenda sana, anakupenda sana, je, kuna dalili kwamba huenda ni mhanyaji ama watu ni tofauti? Kwa sababu ukisikia vile Mora anazungumza, anasema huyu jamaa anampenda, anampigia simu kila baada ya lisaa, jamaa anampenda mpaka watu wanasema hawa wanapendana, mpaka wasichana wenzake wanamuuliza, wewe ni dawa gani unatumia mume wako anakupenda hivi? Kumbe jamaa ni jambazi wa mapenzi, jambazi wa mapenzi. Alipewa tu siku 2 tayari amesha tafuta mwanadada mwingine ambaye sijui ametoka kutoka sijui Kisii, bibi ya wenyewe ndio huyo amefanya mambo yao. Kuna mambo mengi Mora angezungumzia, lakini akasema watu tuko kwa radio haezi eleza zaidi. Je, ukipendwa sana na mwanamume ni ishara kwamba huenda labda anachita namna gani? Hebu nipate wazo lako, nipate wazo la mashabiki huku pia tukiwapatia ushauri, kwa sababu vile Mora anazungumza anasema trust imeisha na hata anamchukia, lakini inategemea vile jamaa atabehave ili waweze kupatana pale. Jamaa naye anasema ameachana nayo mambo ya dunia na amekiri makosa yake. Hebu nipate wazo lako. Namba ya simu ni 020 44 45 975.